Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa AJ Media TZ, ni kuambia tu ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa, tafadhali usisahau kubonyeza kialama chekundu cha neno subscribe, alafu kisha una turn on notification kwa kubonyeza kialama cha kengele. Unaruhusiwa kulike, kushare pamoja na kucomment AJ Media TZ. Sasa habari iliyotufikia mezani kwetu muda huu AJ Media TZ si habari nyingine, ni kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 24 Mei 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na mfanyabiashara Alhaji Aliko Dangote ambaye amewekeza katika kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa saruji mkoani Mtwara. Baada ya mazungumzo hayo, Alhaji Dangote amempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha mazingira ya biashara nchini Tanzania na amemahidi kuwa kampuni yake ambayo imewekeza hapo nchini kiasi cha dola za Kimarekani milioni 770 sawasawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1.761 itaendelea kuwekeza katika maeneo mengine ikiwemo mpango wake wa kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea. Na nukuu maneno yaliyoandikwa hapa: tunaendelea kuwekeza Tanzania ili kuzalisha ajira, mapato ya nchi na kuinua ustawi wa wananchi wa Tanzania. Nadhani anahitaji kuungwa mkono katika hili na tumemwahidi kuwa tutaendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana hapa Tanzania ili kuunga mkono anachokifanya. Sisi tutaziishi ajira za kutosha, amesema Alhaji Dangote. Sasa haijaishia hapo. Aidha, kwa upande mwingine amesema kutokana na kubadilika na kuimarika kwa mazingira ya kibiashara nchini Tanzania, atawahimiza wafanyabiashara na wawekezaji wenzake kuwekeza Tanzania kwa kuwa serikali ipo tayari kushirikiana nao. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amempongeza Alhaji Dangote kwa uwekezaji aliofanya hapa nchini na amemhakikishia kuwa serikali itahakikisha uwekezaji wake na wawekezaji wengine unalindwa kwa manufaa ya pande zote mbili. Aidha, Mheshimiwa Rais amemwagiza Waziri wa Viwanda, Biashara Mheshimiwa Godfrey Mwambe, Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamad Masauni ambao wamehudhuria kwenye mazungumzo yao kufanyia kazi machangamoto zote zinazokabili kiwanda cha Dangote. Nikwambie tu ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa, tafadhali usisahau kubonyeza kialama chekundu cha neno subscribe. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa AJ Media TZ na AJ Plus Media ambayo inapatikana kule kwenye platform zote. Ile ni redio yetu ambayo inapatikana kule. Nikwambie tu ya kwamba Rais Samia Suluhu anatupa hamasa ya kufanya kazi zaidi. Hii si ya kuacha. Ishi na Rais Samia Suluhu kwa ajili ya mafanikio ya Tanzania.
Kwenye himaya unatazama AJ Media. Pa, pa, pa.